Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na jioni hii hapa basi moja kwa moja tuanzie pale nchini Syria ambapo tunaambia kwamba raia wa Syria wamesherehekea kuondolewa madarakani kwa utawala wa Bashar al-Assad. Umati mkubwa wa watu umekusanyika leo hii katika mitaa ya mji wa Syria kusherehekea kupinduliwa kwa utawala wa zamani wa Bashar al-Assad. Awali kulikuwa kumetolewa wito wa kukusanyika katika maeneo yote kote nchini humo baada ya saa ya Ijumaa. Wanasema tuko katika uwanja na tayari inaonekana kama ni sherehe. Matangazo yanasikika katika spika pamoja na muziki umeanza kuchezwa. Mmoja wa waliohudhuria sherehe hizo alisema waasi ambao wanapiga picha pamoja na raia, na mmoja wao ametoa karatasi na kuanza kusoma mashairi ambayo yalikuwa yameandikwa kusifu nchi hiyo. Alisema kwamba tulizungumza na Sara Zaboi ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu ambaye anaishi Damascus. Amesema kwamba Wasiria wako hapa kusherekea na kwamba kwa pamoja watajenga nchi yao. Watu ambao wanapeperusha bendera ya upinzani pamoja na kuimba nyimbo huku wakiwa wakitoa kauli mbiu za mapinduzi. Miongoni mwao ni wanaume ambao wamevalia nguo nyeusi za kivita wakiwa wamebeba silaha, wanaotoka katika kundi la HTS ambalo lilichangia kuporomoka kwa utawala wa Assad. Hayo mpenzi mtazamaji yalikuwa yanaendelea kule nchini Syria leo hii baada ya waasi hao kutangaza baada ya sala Ijumaa, basi wananchi wote wajitokeze katika katikati ya miji mbalimbali katika nchi hiyo kuweza kusherehekea ushindi wa kuangushwa kwa Assad. Tutoke basi pale maeneo ya Syria twende moja kwa moja mpaka Korea Kaskazini ambapo tunaambiwa kwamba Korea Kaskazini imejipatia mamilioni kutoka katika makampuni ya Marekani. Mahakama moja huko St. Louis imewafungulia mashtaka raia 14 wa Korea Kaskazini kwa madai ya kuwa ni sehemu ya njama ya muda mrefu kabisa yenye lengo la kupora fedha kutoka katika makampuni ya Marekani na kupeleka pesa kwa programu za silaha za nchi ya Korea Kaskazini. Mpango huo mpana unadaiwa kuhusisha maelfu ya wafanyakazi wa IT wa Korea Kaskazini ambao wanatumia vitambulisho vya uongo ambavyo vimeibiwa na kuazimwa kutoka kwa watu wa Marekani na nchi nyingine ili kuajiliwa na kufanya kazi wakiwa nyumbani katika makampuni ya Marekani. Wanasema shtaka limesema kwamba washtakiwa na wengine ambao wanafanya hiyo kazi walipata angalau dola milioni 88 na euro milioni 51.5 kwa ajili ya utawala wa Korea Kaskazini katika kipindi cha miaka 6. Ujumbe wa Korea Kaskazini katika Umoja wa Mataifa haukujibu mara moja ombi la maoni kutoka kwa BBC News. Waendesha mashtaka wamesema kwamba washukiwa hao walifanya kazi katika kampuni mbili ambazo zimedhibitiwa na Korea Kaskazini, ya Lib Convesta yenye makao yake Uchina pamoja na Sovari University yenye makao yake Urusi. Walikuwa ni miongoni mwa kundi la wafanyakazi takriban 130 wa IT wa Korea Kaskazini ambao waliajiriwa na makampuni hayo mawili ambao anakuambia walijulikana kama ni mashujaa wa IT kulingana na Wizara ya Sheria ya Marekani. Washukiwa hao wanadaiwa kuamriwa kutafuta mishahara ya dola takriban 10,000 kwa mwezi kutoka kwa ajili wao wa Marekani. Hayo akiwa yanaendelea huko, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja turudi katika Mashariki ya Kati na moja kwa moja twende mpaka Afghanistan ambapo tunaambiwa kwamba Umoja wa Mataifa umekosoa Afghanistan kwa kuzuia masomo ya utabibu kwa wanawake. Umoja wa Mataifa siku ya leo hii umeonya kuwa uamuzi wa Talibani wa kuwazuia wanawake kusomea utabibu anakwambia kutaharibu hali zaidi nchini Afghanistan ambayo tayari inakabiliwa na janga baya sana la kibinadamu. Katibu mkuu wa umoja huo amesema janga la kibinadamu la Afghanistan ni la pili baya zaidi duniani baada ya Sudani. Wanasema kiongozi huyo ambaye ni naibu katibu mkuu wa UN wa masuala ya kibinadamu pamoja na dharura amekiambia kikao cha robo mwaka cha Baraza la Usalama kwamba pendekezo hilo huenda likawa na athari za kudumu katika huduma za afya kwa wanawake pamoja na wasichana wa Afghanistan. Mapema mwezi huu utawala wa Taliban uliamuru vyuo vya umma pamoja na binafsi vya kutoa mafunzo ya utabibu visitishe mara moja kuandikisha wanafunzi wanawake pamoja na kuzuia kumaliza mitihani yao ya mwisho katika muhula. Hata hivyo, amri hiyo ya ghafla ilitoa muda wa siku 10 kwa vyuo hivyo Kuwaruhusu wanafunzi wa kike kufanya mitihani ya muhula. Sekta ya afya ndiyo pekee ambayo ilikuwa imebaki kwa wanawake wa Afghanistan kupata elimu ya juu kabisa kufuatia kupigwa marufuku kwa elimu ya juu ya wanawake pamoja na serikali hapo nyuma. Wamesema kwamba kuwa hatua hiyo itaathiri zaidi wakunga takriban 36,000 pamoja na wauguzi 2,800 waliokuwa katika sekta ya ajira katika miaka michache ijayo, na viwango vya vifo vya watoto huenda vikaongezeka, vifo vya wajawazito pamoja na akina mama katika nchi hiyo. Hayo ikiwa inaendelea pale Afghanistan, mpenzi mtazamaji, turudi katika upande wetu wa bara la Afrika na moja kwa moja twende paka pale Niger, ambapo tunaambiwa kwamba utawala wa kijeshi nchini Niger umesitisha matangazo ya BBC. Niger siku ya leo hii imetangaza kwamba imesitisha matangazo ya redio ya BBC kwa miezi mitatu, huku shirika hilo la utangazaji la Uingereza likiingia katika orodha ya vyombo vya habari vya nchi za magharibi ambavyo vimeadhibiwa na serikali ya kijeshi katika ukanda wa Saheli. Marufuku ya BBC inadaiwa inahusu kupeperusha taarifa potofu ambazo zinaweza kuvuruga amani ya kijamii na kudhoofisha hali ya kijeshi. Wanaopigana na wanajihadi itaanza kutekelezwa mara moja nchini kote, uongozi huo umesema. Vipindi vya BBC ambavyo vinasikilizwa na watu wengi vikiwemo vya lugha ya Kihausa vinapeperushwa nchini Niger kupitia redio washirika nchini humo. Tangu wakamate madaraka mwezi Julai mwaka wa 2023 katika mapinduzi, serikali ya kijeshi imepiga marufuku vyombo kadhaa vya habari vya mataifa ya magharibi. Kando na BBC, mashirika mawili ya utangazaji ya Ufaransa, Radio France International RFI pamoja na France 24 wamepigwa marufuku nchini Niger tangu mwezi wa Agosti mwaka jana. Alhamisi jioni, utawala wa kijeshi ulisema pia kwamba wamewasilisha malalamiko dhidi ya RFI. Hayo yako Niger. Twende pale Kigali ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo kuwania nafasi ya kuandaa mashindano ya magari ya langalanga ya Formula 1. Rwanda inawania kuandaa mashindano ya Formula 1. Rais wa nchi hiyo Paul Kagame amesema F1 ina nia ya kufanya mashindano katika bara la Afrika na inadaiwa kuwa imekuwa ikifanya mazungumzo pamoja na Rwanda kwa miezi kadhaa sasa. FAI, bodi ambayo inaongoza mashindano ya FI, imeandaa mkutano wake mkuu katika mji mkuu wa Rwanda Kigali, na Kagame alizungumzia rasmi mpango wa mashindano hayo wakati wa ufunguzi wa mkutano huo. Kagame alisema kwamba nina furaha sana kutangaza rasmi kwamba Rwanda inajinadi kurudisha furaha ya mbio za magari bara la Afrika kwa kuandaa mashindano ya mbio za Formula 1. Shukrani kubwa kwa rais wa FI Stefano Domenicali na timu nzima ya FI kwa mwendelezo mzuri kabisa katika majadiliano yetu hadi hivi sasa. Ninawahakikishia kwamba tutatumia fursa hii kwa umakini kabisa na kujitolea kama inavyostahili. Kagame alisema hayo alipokuwa akihutubia wananchi wake katika kikao hicho.